Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Naomba tutambulishe majina yako.
Mimi naitwa Hussein Swedi.
Hussein Swedi. Cheo chako kwenye soka nani?
Mimi kwa sasa hivi ni manager wa timu ya taifa vijana under 17.
Tumeona dirisha la usajili sasa hivi linaendelea na leo tumeshuhudia Simba imemsajili mshambuliaji mwingine. Inaonekana baada ya mshambuliaji huyu kuna nyuma walimsajili Chikwende na kuna washambuliaji wengine. Labda katika huu usajili nafasi yako wewe unaionaje? Wanachokifanya ni sahihi na unafikiri labda kuna mchezaji anatoka, kwa sababu aina ya wachezaji wanawasajili ni wa aina hiyo hiyo kama wanafanana?
Simba kuna kitu watapata baada ya kuongezeka kwa wachezaji hao wawili Chikwende na Lokosa. Of course watapata kitu kutokana na aina ya washambuliaji walikuwa nao kina Kagere pamoja na Chama na Boko, wanaweza kutengeneza kitu katika michuano hii mikubwa ya Afrika.
Labda sio kwamba ni washambuliaji wengi sana, kwa nini wasichukue wachezaji wengine?
Inategemea na aina mfumo na mahitaji ya klabu. Ndio maana ongezeko la wachezaji ambao Simba wameweza kuwachukua kutokana na nafasi wanazozihitaji.
Na
Natumaini ni mahitaji ya walimu na ukubwa wa kikosi chao, ndio maana wameamua kuongeza aina ya wachezaji hao.
au kuna mchezaji ambaye anaweza kaondoka?
Sasa hilo litakuwa ni jukumu lao kutokana na idadi ambao wao wanahitaji. Ni nani atatoka, ni nani ambaye atabaki, lakini walioingia ndio hao kwa matumaini ya klabu yao. Lakini kwa wachezaji wa kigeni ambao wanaonekana sasa hivi hayuko vizuri ni Morrison, labda anaweza akaondoka nafasi hiyo kuchukuliwa na kina Chikwende hao.
Kwa Morrison ana nafasi ya kutoka Simba kwa sasa hivi.
Of course sijaona mchango mkubwa sana aliofanya katika kipindi hicho alichocheza Simba Sports. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kuondoka.
Vipi kuhusu Chama? Amekuwa mchezaji bora karibuni tangu amewasili ndani ya kikosi cha Simba. Labda ujio wa wachezaji huu, labda ufalme wake unaweza ukapotea.
Utaendelea kuwepo kwa sababu Chama ni mchezaji mmoja muhimu sana katika klabu ya Simba Sports Club kutokana na aina ya uchezaji wake na nafasi anayoicheza anapokuwa ndani ya klabu ya Simba Sports. Kwa sababu huwezi kumlinganisha na aina ya wachezaji wote waliokuwepo pale, hususan ule mstari wa mbele, na ni mnyumburufu, ni aina ya mchezaji mnyumburufu, sisi tunaita mnyumburufu. Yaani anaweza akatokea kushoto, kulia, nyuma striker, central midfield, na aina ya uchezaji wake una faida kubwa kwa wachezaji waliokuwepo ndani ya klabu ya Simba Sports Club, hususan wachezaji wapya kina Chikwende waliokuja.
Vipi tumeona pia ameleta benchi la ufundi limekuwa jipya. Wameleta kocha wa makipa, kocha mkuu, lakini pia benchi la ufundi pia kuna wakurugenzi, tunategemea watatambulishwa siku mbili hizi hizi. Labda hiyo unaipa nafasi gani Simba kwa kutokana na kwa sababu benchi la ufundi lote limekuwa kama jipya, na hasa ukitumia sasa hivi wanaenda kwenye mashindano makubwa ya hatua hiyo ya makundi.
Kuwa na benchi jipya kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa sababu yeye anapo pa kuanzia. Timu ya Simba ni timu nzuri, inatumaini kabisa na ilipofikia na stage walioingia, huyu kocha ana uzoefu mkubwa, natumaini kwa yeye anapo pa kuanzia.
Vipi kwa upande wa pili Yanga, usajili wao ukoje?
Yanga ni timu ambayo kiukweli mimi na matumaini nao makubwa sana kufanya vizuri. Kwa aina ya wachezaji pia waliokuwepo, hamasa kubwa iliyokuwepo, ubora wa mwalimu waliompata Cedric Kaze anaonesha jitihada ya kazi. Kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho of course ni kikosi kizuri na kinaonesha kitu kwenye ligi na kipo kiushindani zaidi, na wamepania kuchukua taji mwaka huu. Matumaini ni makubwa na ongezeko la wachezaji waliokuja kina nani huyu Dickson Job pamoja na striker wa Burundi huyu aliyekuwepo mpya akiungana na kina Saido, mimi natumaini kubwa kwamba Yanga mwaka huu wana kitu watapata pia.
Usajili upi wa Simba au Yanga unaupa nafasi kubwa?
Timu zote mbili ni nzuri. Timu zote mbili ni nzuri. Mwenye jitihada ndo atakayeibuka mshindi. Ni mechi nzuri, mazoezi mazuri, na ni mechi ambazo zitampa sana nafasi mwalimu kuangalia kile ambacho ataweza kufikisha kwa wachezaji wake na nini anaweza akafanikiwa katika mechi za kimashindano zaidi. Nafikiri ndio sababu kubwa mashindano haya. Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.